Professor John Cheluget, the Vice Chancellor, Management University of Africa. Leo tuko hapa kwa hii conference tunaita MUA International Conference, ambapo tulikuwa tunajadiliana na wasomi kutoka duniani kote kuhusu mambo ya uongozi, hiyo ni leadership, kuhusu mambo ya ubunifu, hiyo ni innovation, kuhusu mambo ya sustainability and artificial intelligence. Tunajua mambo ya artificial intelligence ndio yenye imetokezea hivi karibuni na inasaidia kwa njia nyingi, inasaidia kama mambo ya uchukuzi, inasaidia kwa mahospitali. So hiyo ndio sababu kama wasomi tuliamua tukongamane hapa katika Management University of Africa Kisaju Campus.
Leo ni siku kubwa ya Management University of Africa. Leo tumekutana na wanafunzi wetu wenye walimaliza, wenye wana makazi makubwa hii Kenya yetu, wakuje wasikize chenye tunasomesha wanafunzi, chenye wanaandika na vile wanaweza wasaidia kupata makazi. Siku hizi kazi ni ngumu na ni lazima university kama hii yetu Management University of Africa ikuwe inafanya chenye wenye wanaandikana wanataka, na ndio sababu tunaleta wenye wanaandikana kuja kusikiza chenye wanafunzi wetu wanafanya na chenye wanasoma na chenye wanajua, ndio wakimaliza pale wasiende wakatuambia hao wanafunzi wenu wawezi wakaandikika kwa hii kazi yetu because hawajui hii na hii, na ndio sababu tunawaleta.
Kuhusu conference ambaye inakamilika leo, ni conference ambaye ilianza jana alafu inakamilika leo, kwa hivyo ilikuwa ya siku mbili, na conference yenyewe ilikuwa inahusu leadership, sustainability, innovation na artificial intelligence. Na ukiangalia hiyo topic ya conference inaonyesha ni maneno ambayo inahusu vile services inaweza kutekelezwa kwa wananchi. Hii conference inatatua ile tatizo ambazo ina face watu ambao wanataka hizi services sana sana kwenye hii inaitwa artificial intelligence. Artificial intelligence ni kitu imekuja juzi.
Na tunawaita tena hiyo mwaka ijao, mkuje tena msikize wanafunzi wetu, ndio msikuwe na shida yoyote mkiwapatia kazi huko nje.
Kwa ukweli artificial intelligence iko na manufaa kwa wanafunzi wetu, sio wanafunzi peke yake, hata kila mtu mwenye ako hai. Kuna challenges kwa Kenya first of all, kwa Kenya kuna challenges. Mmoja wao ni mambo ya gharama ya stima kwanza, kwa sababu hizi vifaa zenye zinatumika kama smartphones inakuja na pesa ya juu, kama lugha yenye inatumika inaweza hitaji mtu mwenye amefundishwa. Hiyo ndio kwa sababu sasa university yetu inaweka mikakati kulete mafunzo ya artificial intelligence kwa wanafunzi wetu, ndio waelewe, ndio waweze kutumia kwa uzuri zaidi.